Fitness. Showtime.
Yo.
Ifuatayo Music.
Mensen Selector.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym ya Dragon Champ. Nimekuja kuangalia mazoezi ya mabondia kutoka nchini Philippines ambao wanategemewa kucheza mechi hapa jijini Dar es Salaam tarehe 28 mwezi huu Novemba. Mabondia hao kutoka nchini Philippines, bondia mmoja maarufu sana ambaye aliwahi kuja kucheza hapa na Hassan Mwakinyo anaitwa Tinampay, na bondia mwingine ambaye amekuja hapa kwa mara ya kwanza naye amekuja kucheza na bondia kutoka Tanga ambaye anaitwa Salimu Mtango ambaye yeye anaitwa Edward. Wameshawasili na wanaendelea na mazoezi kama hivyo unavyoona kwa ajili ya kujiweka tayari kwa ajili ya pambano lao tarehe 28 litakalofanyika Masaki Kaskazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Tinampay ambaye amekuja tena mara ya pili kwa ajili ya kucheza pambano lingine. Safari hii amekuja kucheza na bondia anaitwa Idi Pialali, na pambano hili litakalofanyika tarehe 28 mwezi huu yani next week hapa kesho kutwa. Na bondia ameshawasili, yuko tayari hapa, anajiweka fresh kwa ajili ya pambano lake. Tinampay, karibu Tanzania.
Mambo.
Anasema mambo.
Poa. Habari za masiku?
Okay lang, naka-adjust na konti sa oras dito.
Anasema kasha adjust kwenye muda wa Tanzania.
Karibu tena kwa kuja safari ya pili kushiriki mchezo wa boxing nchini Tanzania kwa mara ya pili.
Welcome again daw sa Tanzania saka para welcome again sa Tanzania na para maglaban ulit.
Salamat sa pag welcome dito saka sa laban, gagawin ko lahat para manalo na sa laban na to.
Anasema asante kukaribisha tena huku Tanzania na hii pambano atapambana vizuri ashinde.
Vipi, unajisikiaje kuja mara ya pili Tanzania? Kwa sababu ulikuja mara ya kwanza ukacheza na Hassan Mwakinyo, ulicheza unyonyesha mchezo mzuri kiasi cha kwamba ulituvutia sisi wa Tanzania, mpaka tena tumevutiwa tena kuweza kukukaribisha tena kucheza na bondia mwingine wa hapa hapa nyumbani Tanzania.
Ano daw ang feeling mo na nakabalik ka ito ng pangalawang beses at saka na yung paglaban mo na yun nakakuha ka ng mga sumusuporta sa mga taga dito. Tsaka ngayon pangalawang beses gusto ng mga tao kayang sumusuporta sa'yo ulit dito na maglaban ka ulit. Anong sa tingin mo doon?
Masaya ako na marami sumusuporta sa akin dito na Tanzanian people, pero sisikapin ko pa rin na manalo kasi taga dito yung kalaban ko. Kaya kailangan ko na mag-training na maayos, hard training sa Pilipinas, taga dito. Kaya nagpasalamat ako na nakabalik ako dito. Masaya ako.
Anasema yeye anaweza kusema tu asante kumkaribisha tena. Na hii pambano hii alijiandaa vizuri kama unavyoona sasa hivi mpaka sasa bado anafanya mazoezi. Yeye Filipino alikuwa anafanya mazoezi tayari. Sasa huku yeye anataka kuongeza mazoezi iwe atoe show nzuri, iwe watu yani mashabiki wake iongezeke.
Asante sana.
Asante.
Thank you.
Yeah, thank you very much.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na bondia mwingine kutoka nchini Philippines na mwenyewe amekuja Kwa mara ya kwanza kushiriki pambano atakalocheza na bondia Mtanzania Salimu Mtango, ambaye bondia huyu anaitwa Edward na amekuja hapa kwa ajili ya kushiriki pambano hili la boxing kwa mara ya kwanza, na tunataka kupata habari mbili tatu kuhusiana na maandalizi yake kwa ajili ya kumkabili bondia Mtanzania Salim Mtango. Edward, karibu Tanzania.
Welcome to Tanzania.
Maganda naman yung lugar nila eh. Wala naman ako masasabi.
Anasema asante, anasema nchi yenu nzuri.
Yeah. Anajisikiaje kufika Tanzania kwa ajili ya kushiriki pambano la boxing kwa mara ya kwanza?
How do feeling na dumating ka dito punta sa Tanzania para lumaban?
Maganda. Nakapaghanda ako na maayos eh. Pabibigyan ko sila ng magandang laban para hindi sila mahihiya na kami ang pinapunta nila rito.
Anasema akajiandae vizuri kwa sababu ya hii pambano, na yeye atatoa show nzuri iwe Watanzania huku wasiwe disappointed kama atatoa show mbaya.
Asante sana.
Tunataka kusalimia Charles Nichols all the way from Msasani. Asante.
UKC TV pamoja.
UKC TV.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.